Lao hili ambalo walikuwa wamekusudia. Hiki ni kikao cha dharura, hatujatuma taarifa yoyote kwa sababu kikao kilikuwa ni siri, na maana hatujapata fursa ya kuwaletea hayo mambo mengine. Kwa hiyo haya ni kama unavyoona maimamu wamesimama kwa sababu ya kufunga, kwa sababu ya picha mbalimbali na kikao hichi ambacho kinafanya nini, kinaendelea muda huu. Kwa hiyo Allah atuhifadhi na atupe nguvu mashekhe wetu mbalimbali.
لبيك اللهم لبيك، والنعمة لك والملك، لك والملك، لا شريك لك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لا شريك لك. Takbir, takbir, takbir. Pata kitu kingine.
Shukran sana. Hizo zilikuwa ni taarifa mbalimbali kwa ikiwa mashekhe baada ya kumaliza kikao chao hiki, hatujakirusha kwa sababu kilikuwa ni kikao ni siri, lakini huyu aliyoko mbele yenu ni shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Wakabeke, atueleze mawili matatu kisha atupe ujumbe wake. Sheikh, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndugu watazamaji wa Alburhan Online TV, kwanza nitoe shukurani kwa Alburhan Online TV, watendaji, lakini mkurugenzi namshukuru sana kwa namna ambavyo amejitoa katika kuitumikia dini, na tunakiombea chombo hichi Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha. Na ni kweli kwamba leo tarehe 21 tumekutana viongozi wa BAKWATA wilaya zetu zote mbili, Nyamagana na Ilemela, kwa lengo la kuwapasha habari juu ya jambo kubwa linalokwenda kufanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, na jambo hilo si jingine isipokuwa ni ujio wa Mheshimiwa Mufti kwenye kuzindua safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ni waombe Waislamu wa mkoa wa Mwanza tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi tarehe 25 asubuhi saa 1 kasorobo tuwe uwanja wa ndege kumpokea Mheshimiwa Mufti, lakini saa 3 kamili tuwe ndani ya ukumbi wa makutano pale Mwanza Hotel kwa lengo la kusikiliza na hotuba mbalimbali. Mashehe wa kanda ya Ziwa watakuwepo, mashehe mbalimbali watakuwepo, tutapata hotuba nzito nzito, lakini mwisho tutapata neno na kalima na ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Karibuni sana Waislamu wote na Watanzania, kwa sababu ibada ya hija ni ibada kongwe, ni ibada kubwa, na tukijitokeza kwa wingi tutakuja kusikia mengi sana.
Shukrani sana Sheikh, tukutakie utekelezaji bora. Allah atuhifadhi na tusalie nguvu zaidi. Huyo alikuwa ni shekhe wetu wa mkoa, tumwombee dua Allah muhifadhi. Tuendelee kupata taarifa mbalimbali ili tuendelee kujua mambo gani ambayo yamejadiliwa hapa. Kama alivyosema shekhe wa mkoa, lengo lilikuwa ni makaribisho ya shekhe wetu mufti wetu wa Tanzania kwa ajili ya kuja kuzindua ibada kubwa na nzuri na yenye nguvu katika dini ya hija. Kwa hivyo tuendelee kupata maoni mbalimbali ya mashekhe zetu. Huyu ni miongoni mwa mashekhe wetu wa kata ambaye amepata fursa ya kuhudhuria katika kikao hiki. Sheikh, kikao kilikuwaje Sheikh?
Kikao kilikuwa kizuri, alhamdulillah rabbil alamin, mambo vizuri, habari za hija, na tumejiandaa kuwafahamisha waumini wetu na baadhi ya mashehe ambao wamehudhuria na wale ambao hawajahudhuria, na mambo yanakwenda vizuri.
Naam.
Siku ya Jumamosi tunamkaribisha mufti wetu Tanzania katika uzinduzi wa hija.
Upo ujumbe wako Sheikh kwa wale ambao wanakutazama muda huu?
Ujumbe ni kwamba tujitokeze kwa wingi, kwani siku hiyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atateremka airport mida ya saa 12:30. Kwa hiyo tujitokeze alfajiri, tujitokeze kwa wingi sana, tumlaki mufti, alafu kisha twende katika jambo letu.
Shukrani sana Sheikh, Allah akuhifadhi.
Asante. Na hicho ni chuo Al-Burhan ni chuo.
Asante sana. Al-Burhan. Huyu alikuwa ni shekhe wetu wa kata Sheikh Sululu Salum, shekhe wa kata ya Kilumba, Allah muhifadhi. Tunaendelea kuzungumza na mashekhe mbalimbali mwa mashekhe wa kata, atupe ujumbe wake na chochote ambacho anafikiria tunasihi muda huu. Sheikh, karibu sana, tambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Ramadhani Isa Barwani almaarufu Imam Jauhari. Naam, ni shekhe wa kata ya Mkuyuni.
Ni shekhe wa kata gani?
Naam.
Ujumbe gani ambao unatupa juu ya hili jambo hili ambao shekhe wa mkoa ametuambia la hija ambayo mufti anakuja?
Kuhusiana na masala mazima ya hija, ujumbe wangu muhimu ni kitu ambacho kinawezekana kwa maandalizi, kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa.
Biniyati maana
Sasa wengi katika ibada ya hija hatujalitilia maanani kama tunavyotilia maanani mambo mengine. Kuna mtu ameshajenga nyumba tatu nne, kila ukiangalia nyumba moja na milioni 30, milioni 15, lakini hajawahi kwenda hija. Kwa sababu gani?
kweli.
Nyumba aliziwekea nia na malengo, Lakini ibada ya hija hajaweka nia, hajaweka malengo, isipokuwa ameweka nia.
Hajaweka malengo. Naam.
Mungu akipenda nitakwenda, Mungu akipenda nitakwenda, lakini ile nia madhubuti kuwa nitakwenda, ndio maana hajafanya dunduliza.
Naam. Sawa sawa.
Inshallah kama tukifanya dunduliza kwa kidogo kidogo, kama jinsi tunaweka dunduliza katika kujenga majumba yetu, hasa mahujaji watapatikana wengi katika mkoa wetu wa Mwanza.
Shukran sana. Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni shekhe wetu Sheikh Ramadhani, anatunasihi mimi na wewe, anatunasihi mimi na wewe tutie nia kwa sababu ya jambo hili la hija ili tuweze kupata manufaa zaidi ya kidini. Tunaendelea na mashekhe wetu, na huyu ni miongoni mwa mashekhe ambaye amehudhuria katika kikao hiki. Karibu na tuendelee kumsikiliza. Karibu sana Sheikh, jitambulishe majina yako.
Naam. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Sheikh Ayub Khatibu, Shekhe wa kata ya Mahina B, mjumbe wa baraza la mashekhe pia wilaya, na pia ni imamu mkuu wa Masjid Rahim na mudiri mkuu wa madrasa kwa Markaz Jalali Dar Maarif. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupata mwaliko na wa kikao hichi cha kuja kujadili mambo hususan ya uzinduzi wa hija.
Jalla jalal. Ya hija.
Kwanza nilihisi kwamba huenda na mimi nikapitia fursa muhimu kwenda hija, sababu dalili ya mvua ni mawingu.
Naam, naam.
Kwa dalili ya mvua ni mawingu, na ukitaka ujisikie na wewe harufu ule hali ya kuwa na manukato mazuri, hali ya kuwa manukato huna, jirafikisha na yule ambaye ana manukato hayo. Ukitoka unasikiza unapata manukato hayo. Kwa hiyo ninaamini kwamba safari hii ya uzinduzi wa hija inaweza ikawa sababu ya mimi pia kufika hija. Kwa hiyo nimefarijika na kufurahi sana kwenye tukio kama hili na jambo kama hili. Kwa kweli Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Mungu ambarikie na amzidishie kila la kheri.
Naam, naam. Basi
Kupata na sisi mkoa wa Mwanza fursa kama hii kuweza kuletwa uzinduzi kitaifa katika jiji letu.
naam.
Nashukuru sana.
Basi shukran sana, Allah kuhifadhi Sheikh. Shukran sana. Tunaendelea tarahim. Haya ni baadhi ya kina mama ambao wamepata fursa ya kuhudhuria katika kikao hiki cha maimamu na wao wakipata taarifa mbalimbali, na shekhe wetu wa mkoa ametuambia kuna ugeni ambao tunatarajia kupata wa shekhe wetu na shekhe wetu mkuu Sheikh ambaye ni Mufti Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana. Kwa hiyo nataka tupate maoni yao, kipi ambacho wanatamani shekhe wao wa mkoa awafanyie au wamejiandaaje katika maandalizi hayo ya makaribisho. Karibu sana mama yangu, kitambulishe kwa majina.
Mimi naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUAKITA wa mkoa. Tunatarajia ugeni, huyu ni mgeni wetu, kiongozi wetu, tuko tayari kumpokea na tumeona tumepewa heshima kufanya uzinduzi wa safari ya hija. Basi tunamtarajia, tunamtegemea na tutampokea.
Shukrani sana. Unajisikiaje kupata hiyo bahati kwamba wanamwanza kuwa ndio wafunguzi wa jambo hilo?
Hakika ni faraja, na hii inaendelea kutupa deni ukiaminiwa na wewe fanye vizuri.
Uje ufanye vizuri. Sawa sawa.
Ndio.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanakutazama juu ya jambo hili.
Naombeni sana kila anayeweza kupata nafasi ya kushiriki mapokezi aende, na wale ambao tutakaopata nafasi twende tukamsikilize kiongozi wetu mkuu ambaye anakuja kwa ajili ya uzinduzi wa safari za hija.
Naam, mama umetia nia?
Bado bado natamani, lakini bado uwezo haujawa sawa.
Mama wanasema kwenye nia kuna njia.
Inshallah Mwenyezi Mungu naomba anijalie nami nipate kwenda.
Allah ufanyie wepesi. Karibu sana dadangu.
Amina inshallah.
Tambulishe majina yako.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shani Maulidi, ni mjumbe wa JUAKITA mkoa, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Nafasi yangu ya miradi. Na
Naam. Mmejipangaje nyewe kama JUAKITA mkoa?
kama JUAKITA mkoa ni kama hivi mnavyoona, tumejumuika kwenye kikao, majukumu tumeyapokea na tunaendelea kupokea elimu kama hizi ili kwanza kuwajulisha Waislamu hasa kina mama kwamba hija sio ya mwanaume tu. Alafu sisi Waislamu asilimia kubwa hatuna out zetu ni chache.
Kweli.
Mimi kama mwana afisa miradi wa JUAKITA wa jumuiya ya wanawake nimejipanga kwa kutoa elimu hizi na vile vibubu tunavyokuwa na tabia ya kuviweka tuviweke kwa ajili ya vitu kama hiki, kwa ajili ya kwenda hija, kwenda umra, ili tuwe tumepata na sisi kutoka kuifurahia dunia hii ni nzuri, na tutakapoenda akhera tunajua kumbe tukiingia peponi na duniani hiki kilikuwepo.
Naam. Naam. Sawa sawa. Tuko Wakina mama huwa mna vibubu vyenu vile vya mwezi wa 12.
Tuko katika maandalizi
Mmevitunza kwa sababu ya hija kweli?
kama tulivyoongea hapa, nadhani ulikuwepo, umesikia darasa lote.
Ni kweli.
Kwa nafasi yangu nina muda mfupi toka nimeingia katika nafasi hii, lakini tuko katika hilo Zoezi na hasa tunahamasisha vikundi vile vya kina mama na vijana.
Mchakato huo.
Kwa hiyo tayari maandalizi hayo ninayo toka mwezi wa 9 na tayari vikundi vingi vimesha sajili, na elimu kubwa tunayoanza kuwapa ni katika kutoka kwenda kwenye masuala ya utalii, utalii wa ndani na utalii wa nje.
Naam. Vishaanza. Sawa. Na wanje.
Kule tutajifundisha vingi.
Mambo mengi. Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo mambo tunayo tayari na vibubu vyetu tumeshaanza kuviweka.
Shukran sana, Allah kuhifadhi. Karibu dadangu, tambulishe kwa majina.
Amina, inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Majina naitwa Umaiya Johannes. Nimehudhuria hiki kikao, kwangu ni mara ya kwanza kwa sababu ni mgeni kwenye uongozi, ni mjumbe kutoka Nyamagana. Kiukweli ujio huo tunaupokea kwa furaha kubwa sana, hasa mimi, kwa sababu upande wangu mimi na hamu kubwa sana ya kwenda kuhiji, yani ndo kitu kikubwa na ndoto yangu hapa duniani. Kwa hiyo nimefika kwenye kikao, nimepokea yale ambayo kiongozi wetu ametupa, naenda kuyafanyia kazi. Kwenye kuyafanyia kazi, naenda kuhamasisha wakina mama kama mimi tujiandae, kwa sababu wamama tunaweza, kwa sababu tuna vikundi ambavyo watu tunatengeneza, tuna hela tunacheza zile ndogo ndogo, kwa hiyo tuna uwezo.
Sawa sawa. Wakwenda.
Nikienda nikiwaelimisha vizuri, tunaweza kuchanga zile pesa kidogo kidogo, na sisi tukaenda kuweza kwenda hija, kwa sababu asilimia kubwa sisi ni mama ambao tunakaa nyumbani, na ukiuliza kwenye masuala ya utalii kikweli hatuendagi sehemu yoyote ile, unaona. Kwa hiyo hii ni kama nafasi ambayo tukiipata na tunaweza kwenda, wamama tunaweza sana, kwa sababu uwezo wa kukusanya pesa kidogo kidogo tunao.
Kama fursa. Sawa sawa.
Kwa kazi yangu mimi kubwa nikitoka hapa ni kwenda kuhamasisha kina mama, jamani, kuna jambo kubwa, na ukisikia kubwa kubwa kweli na zito hasa. Kwa tunaenda kujipanga na hamini, inshallah Mungu akijalia na sisi tutaweza kwenda
Basi Allah kuhifadhi, atutie nguvu inshallah.
inshallah.
Hao ni baadhi ya kina mama wametoa maoni yao na kutoa fikra zao, na kikualika wewe ambao kama mtazamaji wetu, tia nia uhudhurie katika jambo hili zuri na kubwa, ili tupate ule ujumbe ambao shekhe wetu na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ametuletea katika mkoa wetu. Unaonaje fursa hii kuja nyumbani kwako, mlangoni mwako? Sisi kama wana Mwanza tumepata fursa ya kufungua jambo hili, hivyo tusimwangushe shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke ili kufanikisha jambo hili. Sisi ni Alburhan Online TV, endelea kutazama kwa comment na like. Shukran sana, asante. Mufti wetu pamoja na maandalizi mazuri ya hija. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Salum Kasim Saliboko, natoka kata Igoma, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kata BAKWATA. Tumeitikia kikao kilichoitishwa na shehe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Kikao kilikuwa kinahusu ujio wa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ambaye anakuja, tumepewa heshima ya kitaifa kuja kufungua uzinduzi wa safari za hija. Kwa hiyo kwanza, kwa heshima hiyo aliyotupa mufti, kwanza tunamshukuru mufti wa Tanzania kwa kutupa hiyo heshima, lakini pia tunamshukuru shehe wetu Sheikh Kabeke, shehe wa mkoa, kutushirikisha katika hili kuja tufanye majadiliano namna gani ya kumpokea kiongozi wetu wa kitaifa na mipango ya kumpokea.
Naam.
Tumeitikia, tumeongea naye na tumepanga mipango. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kikao kimefanyika kwa usalama na tumemaliza salama, na inshallah tunasubiri tu ujio wake.
Sheikh, unajisikiaje pale ambapo unapata kiongozi ambaye anakushirikisha katika mawazo yale ya juu katika ngazi zote, ambalo jambo ambalo yeye mwenyewe anaweza kufanya kwa fikra zake?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru tunamshukuru kiongozi wetu kwa sababu kwanza hii yote ni karama aliyopewa na Mungu ya uongozi. Kwa sababu angekuwa ni dikteta alikuwa na uwezo tu wa kutuletea taarifa misikitini kwamba maimamu, mashehe wa kata na wajumbe wenu tunawataka siku fulani muwe mmefika sehemu fulani, lakini hakutaka hilo, ameamua kutushirikisha kwamba tuje tujadiliane.
Fanyeni
Kama mlivyokuwa kutoka mwanzo waandishi wa habari, ni kwamba kikao kilikuwa sio kutupa maagizo, ilikuwa ni kujadiliana ni jinsi gani tumpokee shehe wetu, tumpokeeje, sawa, tuende naye vipi. Kwa hiyo tumejadiliana kwa pamoja. Kwa kweli tunamshukuru, ni kiongozi Sheikh Hassan Kabeke ni kiongozi na Allah amhifadhi na amjalie afya njema.
Allah muhifadhi.
Tunamtakia kila laheri katika uongozi wake, tunamtakia kila laheri.
Sheikh, upi ujumbe wako kwa wale ambao wanaendelea kutazama muda huu juu ya jambo hili?
Kwanza ni watake wa Tanzania wote wa hasa hususan wakazi wa mkoa wa Mwanza, kwanza wajue kwamba tuna ujio wa shehe mkuu
Mkuu.
anakuja Mwanza. Kwa hiyo tunawataka watatangaziwa misikitini, misikiti yote ya mkoa wa Mwanza watatangaziwa. Kwa hiyo kila atakayepata tangazo hili basi tunamuomba ashiriki, kwa sababu huyu ni kiongozi wetu mkuu, ndio kiongozi wa umma wa Waislamu, na tumeambiwa tuwatii na kuwaheshimu viongozi. Basi tunawaomba watapotangaziwa, watapata matangazo hayo kutoka kwa viongozi wa misikitini, basi walichukue tangazo hilo na wachukue walipe umuhimu, sawa, ili waweze kushiriki katika mapokezi na washiriki katika uzinduzi huo wa kuzindua shughuli za hija za mwaka huu 2025.
Sasa Sheikh, wewe umejipangaje? Umeshatia nia?
Mimi nishatia nia. Sheikh, nishatia nia miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kwenda hija mwaka huu na mimi nimo, kwa sababu tunaambiwa kwamba jambo lote ni kutia nia. Wewe una hela, wewe huna, atakayewezesha ni Mwenyezi Mungu.
Wewe tia nia.
Anayewezesha jambo, kila jambo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tia nia, basi Allah mwenyewe atajua.
Basi shukrani sana. Basi shukrani sana, Allah kuhifadhi. Karibu sana mzee wangu.
Amina, amina.
Asante. Mimi naitwa Abdalla Nzwala, ni mwenyekiti wa Baraza Kuu kata ya Igoma. Tumeitwa katika kikao hiki cha Shekhe wa mkoa. Tumepokea taarifa au ujumbe ambao unatuambia kwamba tutampokea mufti wetu wa Tanzania siku ya Jumamosi. Kwa hivyo basi Shekhe ametuita katika majadiliano ambayo yamekwenda vizuri, yamekuwa na ufanisi mzuri na tumekubaliana insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu siku hiyo tutakwenda kumpokea mufti wetu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Ndio.
Sheikh, katika uongozi wake Sheikh wetu wa mkoa, namna anayoenda nayo iko vizuri au na lolote la kumshauri?
Kwa kweli kama ni bahati mkoa wa Mwanza umepata ni kumpata Sheikh Hassan Kabeke, kwa sababu huko nyuma harakati nyingi za BAKWATA zilikuwa hazitambuliki, na kama zilikuwa zinatambulika zilikuwa kimya kimya. Sasa hivi mambo yako wazi, na kwa kweli anajitahidi sana, na Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya, ampe uvumilivu, amjalie kila la kheri.
Amin.
Amina.
Sheikh, hebu ujumbe wako wale ambao wanaendelea kutazama muda huu.
Ujumbe ni kwamba sisi ni Waislamu, tunaunganishwa na shekhe wetu wa mkoa, tunatakiwa tuendelee kuwa na umoja, tupendane, tusidhaniane mabaya, tupendeleane mazuri, tusaidiane, tuhurumiane na kadhalika.
Naam, naam.
Kwa hivyo kwa ujio huu wa mufti ningefurahi na niwasisitize ambao watakaopata taarifa hizi basi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hilo ni tukio kubwa la uzinduzi wa safari za hija kitaifa ambazo zitafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sheikh, wewe umeshatia nia?
Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nia ipo, na Mungu akipenda nitakwenda hija inshallah.
Kwa tutarajia lolote kuongeza jina pale mwanzo.
Inshallah.
Kuanzia Alhaji atapatia majina. Shukrani sana.
Asante sana.
Hao ni baadhi ya ambao wamefika katika jambo hili, na Allah wahifadhi na endelee kutuhifadhi. Sisi ni Alburhan Online TV na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunahitaji komenti yako, tunahitaji like yako, na vile vile usichoke kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu. Shukran, asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aliyoko mbele yenu ni imamu wa msikiti huu, msikiti wa mkoa wa Mwanza. Atajitambulisha majina yake, ataendelea kutaja nafasi yake na atatuambia jinsi anavyojisikia, namna ambavyo kikao cha wilaya mbili kimefanyikia msikitini kwake, kipi amejifunza, kipi cha kutushauri na mengine ambayo atakuwa nayo. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran mubarakan fihi, amma ba'd. Kwa majina naitwa Ustaz Hanafi Shabani Isa, ndiye imamu wa msikiti huu unaoitwa Masjid Mufti Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, msikiti ambao unapatikana Mbugani katika ofisi za BAKWATA mkoa. Kwanza nashukuru Mungu kwa kupata heshima hii, sababu ni misikiti mingi ipo katika kata hizi mbili, kata ya Nyamagana na kata ya Ilemela, lakini mkoa umependekeza na umeona kikao hichi kije kufanyika katika msikiti wangu huu.
Wenyewe.
Kwa hiyo mimi nasema ni utukufu au niseme ni tasharafu kubwa kwangu mimi kwa kupewa heshima hii. Lakini pili ni mshukuru sana shekhe wetu wa mkoa ambaye binafsi ndio mlezi wangu kwa mengi na makubwa anayoyafanya, kwa sababu mufti kuleta jambo la kuzindua ibada ya safari ya hija katika mkoa wa Mwanza ni kushawishiwa na ile kazi ambayo anayoifanya Sheikh Hassan Musa Wakabeke ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sheikh wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri, lakini pia Mwenyezi Mungu aendelee kumpa ithibati katika haya mazuri anayoyafanya. Tatu, nimejifunza mengi katika kikao hiki, kwa sababu ni kikao ambacho ukiachilia mbali ni kikao cha kutuhamasisha sisi maimamu, mashekhe wa kata kuweza kuhamasisha watu na Waislamu kuitikia jambo hili kwanza na kwenda kumpokea Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali wa Bwana. Lakini pili ni kuhudhuria katika ukumbi wa New Mwanza Hotel kwa ajili ya kuhudhuria ya uzinduzi wa safari hii ya ibada ya hija. Tumejifunza mengi kwamba tumepeana baadhi ya maono. Kwa mfano, imekuja kutokea hoja kwamba kuna haja sasa ya maimamu kuwa na mfuko ambao utakaowasaidia Waislamu, kwa sababu maimamu tunawapokea watu, anaweza kaja mtu ana shida na dhiki, kwa hiyo imamu akiwa na mfuko wa kumsaidia yule mtu itamjengea kwanza heshima yule imamu, lakini pia utaujengea heshima Uislamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya Waislamu wanaritadi kutoka katika Uislamu kwenda katika dini zingine kwa sababu ya kusaidiwa misaada mbalimbali. Kwa hiyo ni mengi tumejifunza katika kikao hiki, ukiachilia mbali kutoa hamasa kwa sisi maimamu, lakini pia tumejifunza mambo kama hayo. Aiwa.
Sheikh, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, kipi unahusia watu waishije ili waweze kupata zile baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwanza mwezi huu tuutambue ni katika ile miezi mitukufu minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani ameitaja kwamba, lakini Mungu akatwambia fatadhlimu fihinna anfusakum, kwamba katika hiyo miezi minne msidhulumu nafsi zenu. Sasa mtu anaweza kajiuliza vipi anaidhulumu nafsi yake? Maana kwamba kuidhulumu nafsi yake ni pale ambapo mtu anapata na kheri, alafu ile kheri ikaondoka, wewe hakuna cha maana ulichokifanya. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Rajab, baadhi ya wanachuoni wamesema mtu ni kujikita kuitengeneza nafsi yake, yani kuisafisha nafsi yake, kuitakasa nafsi yake. Kwa sababu baada ya mwezi huu wa Rajabu unakwenda mwezi wa Shaabani, baadaye unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maandalizi yake wengi katika wanachuoni wanasema yanaandaa, yani maandalizi ya Ramadhani yanaandaliwa katika mwezi huu wa Rajab. Kwa hiyo ni sisi kama Waislamu kujiandaa kwanza, kujisafisha na nafsi zetu, lakini pia tusiache kheri ndani ya mwezi huu wa Rajab. Wengi wanapendekeza watu wafunge sunna, na ukifunga maana yake ni kwamba unakuwa unausafisha moyo wako kwa niaba ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yako mengi ya kheri yanayopatikana ndani ya mwezi huu wa Rajab. Kubwa la msingi kwanza ni kujiandaa nafsi zetu, lakini pia ni kufunga. Yaani Muislamu haimpasi mwezi kama huu ukaisha kabisa hata siku moja hajafaini hajafunga. Ndio ile itakuja fatadhulumu fihinna anfusakum, kwamba msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Na moja ya ibada ambayo ni kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kudusi anasema kullu amali ibn adam lahu, kwamba amali za mwanadamu zote anazifanya za kwake yeye, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwamba hiyo funga ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitakayefaini nitakayelipa. Kwa hiyo funga ni katika ibada ambazo ni kubwa sana katika Uislamu. Kwa Waislamu mwezi huu usiishe pasina kupata walau siku mbili Muislamu kafunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Lakini pili, kuna ibada ambayo hii inapatikana katika mwezi huu ambao ni ibada ya historia ya safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kwenda Palestina, lakini pia kupanda mbinguni kuchukua amri ya swala tano. Kuna misikiti mingi huwa inafanya yani kupeana historia hii. Kwa hiyo Muislamu ukisikia tangazo bana kuna msikiti fulani unasoma Qissatul Miraj, basi Muislamu usiache, hudhuria uje kupata historia. Kwa nini tumeswali swala tano? Ilikuwaje swala tano? Kati asili yake tunaambiwa ilikuwa ni swala 50, lakini imekuwaje mpaka zikafika tano? Na kwa nini sisi Waislamu tuna utukufu huu? Kwa yote inapatikana katika kisa tu Al-Miraj. Aiyo.
Shukran sana Sheikh.
Asante.
Huyo ni imamu wetu Sheikh Anaf, Allah muhifadhi na mpe nguvu na mpe ijaza katika mambo yake. Shukran sana. Hapa tunaendelea bado kumalizia watu mbalimbali ambao watapata fursa ya kuzungumza na sisi. Endelea na usichoke kutufuatilia muda huu. Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aliyoko mbele yenu ni mtangazaji wenu Abdullah Ibn Shaban, na aliyoko kushoni kwake ni katibu wa mashekhe mkoa wa Mwanza Sheikh Masasi, Allah muhifadhi ampe nguvu. Leo tumepata fursa ya kuhudhuria katika jambo hili. Shekhe atatupa maoni yake juu ya jambo hili la ugeni ambao uko Mwanza na vipi imekuwa mpaka imekuwa Mwanza, sio Dar es Salaam wala sio mikoa mingine. Sheikh, karibu sana, tutambulishe majina.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwa majina naitwa Sheikh Uthman Masasi, katibu wa Baraza la Masheikh mkoa wa Mwanza.
Tuko hapa kwa ajili ya kikao maalumu cha maandalizi ya mapokezi ya Mufti, lakini pia uzinduzi wa safari za hija mwaka huu 2025, ambao mwaka huu kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametupa kuchagua Mwanza ndio izindue safari za hija kitaifa kwa mwaka huu, sisi tumepokea na ndio maana tuko katika maandalizi hayo, kwanza ya kumpokea yeye Mheshimiwa Mufti na msafara wake wote siku ya Jumamosi saa 12 alfajiri pale airport Mwanza Ilemela. Lakini pili ni maandalizi yale ya shughuli nzima ya uzinduzi wa safari za hija kwa Tanzania nzima, ambao yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ndio atakuja kuzindua hapa. Mheshimiwa Mufti kwa sababu ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa umma, yeye na baraza lake la ulama wameamua na kuchagua kuwa mwaka huu basi uzinduzi huu ufanyike Mwanza, na ana uwezo pia wa kupeleka mkoa wowote shughuli yoyote ya kitaifa kama yeye ni kiongozi mkuu wa taifa hili. Kwa hiyo kwa mwaka huu amechagua Mwanza iwe ni sehemu ya kuzindua shughuli za uzinduzi wa safari za hija kitaifa ifanyike Mwanza chini ya shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke ambaye ndiye anasimamia sasa jukumu hili. Kwa hiyo sisi kama baraza la mashehe, baada ya mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kupokea taarifa hizo kutoka kwa mufti, kwa sababu inapotoka juu ombi huwa sio ombi, ni amri na maelekezo. Kwa baada ya yeye kupokea, tuletea sisi baraza la mashehe na sisi tukalikubali, tukapokea na tukapitisha katika kikao chetu na tukaanza mchakato huu ambao sasa mnauona unakwenda mbio Na tunakwenda vizuri alhamdulillah katika maandalizi.
Unaenda vizuri.
Tunaamini na uzinduzi utakuwa mzuri pia.
Shekhe, upi
Mapokezi yatakuwa mazuri na uzinduzi utakuwa mzuri pia.
Sheikh, upi ujumbe wako na nasaha zako kwa wale ambao wanautazama ambao wako chini yako, kwa sababu wewe ni katibu wa mkoa Sheikh?
La kwanza mimi niwaombe mashehe wote, kwa sababu ndio cheni yao na bosi wetu ndio anakuja, Mheshimiwa Mufti. Cheni hiyo inawahusu mashehe wote, wakiwemo mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata na maimamu. Wao ndio wanatakiwa kuchukua jambo hili kwa nguvu, na niwaombe walichukulie muhimu, kwa sababu wao ndio wana watu huko chini. Tunahitaji kupata watu wahamasishe watu, na wao wenyewe kwanza wajitokeze, lakini nyuma yao kila mmoja awe na watu kama alivyoelekeza shekhe wetu wa mkoa, ili kutia shime, lakini pia kulipamba jambo letu na kuonyesha pia yale maadili ya uongozi ni utiifu, kuonyesha kuwa na wao pia wanatii maelekezo ya viongozi wao wa juu. Basi tutasikiliza na kuangalia katika hali hiyo wanatekeleza kwa viwango gani. Kwa hiyo mimi niwahamasishe na kuwaomba viongozi wetu wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, lakini maimamu wa misikiti yote kwa ujumla, waweze kufanya jukumu hili kuwa ni eneo lao sasa la kazi wanatakiwa kutekeleza kwa wakati huu, ili Jumamosi itakapofika tuone shime na kuwa wametekeleza kwa viwango gani.
Shukrani sana Sheikh. Allah akuhifadhi. Huyo ni katibu wa mashehe mkoa, na wale ambao mnatufuatilia ni viongozi. Hiyo ni amri imetoka, mwambie waumini wenu na wale watu ambao wanawazunguka. Amezungumza kiongozi, maanake nyie hamna la kupinga lolote, jukumu lenu ni kufuata tu. Sisi ni Alburhan Online TV, endelea kutufuatilia muda huu na msichoke kabisa. Tupo kwa sababu ya taarifa za mbalimbali ziwafikie kwa wakati, na Allah atuhifadhi sisi na nyie ambao mnaendelea kututazama. Karibu.